Julius Peter, katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, na nimepita kutembelea na kukagua eneo hili la uwekezaji mkubwa wa mradi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, eneo la Villa. Kweli nimefurahishwa kazi nzuri kubwa iliyofanyika katika ukarabati na kuweka mazingira haya ya ukumbi huu na kwa ujumla tu eneo lote la Villa, sababu ni eneo ambalo kipindi cha nyuma lilisimama, lilikuwa na uwekezaji mzuri, lakini katikati hapo likawa limesimama. Lakini baada ya kumpa mwekezaji huyu kupitia taratibu za Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ametengeneza kama ambavyo tulistahili na kama ambavyo tulilenga. Na kupitia ukarabati huu kwa kweli tutaendelea kukiingizia chama mapato, kwa sababu ni mradi mkubwa ambao na upo katikati ya mji, na ndio malengo yetu ya Chama cha Mapinduzi, kujitegemea kiuchumi. Kupitia mradi huu utaendelea kukipa heshima chama na chama kitaendelea kupata mapato, lakini pia wananchi na wakazi wa Mwanza watapata huduma mbalimbali hapa, ikiwepo vinywaji, vyakula na burudani, kwa sababu ipo ukumbi wa maharusi, sherehe mbalimbali. Utatusaidia sana na kutuwekea heshima katika jiji letu la Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza.
Umezungumzia kwenye miradi ya chama, hebu naomba utupe ufafanuzi kidogo kuhusu uwanja wa CCM Kirumba ambao ulikuwa unafanyiwa makarabati, mpaka sasa hivi hali yake ikoje? Tunatarajia kupokea mechi kubwa kadhaa hapa mbele tunapoelekea.
Uwanja wa CCM Kirumba umeendelea kufanyiwa ukarabati kama ambavyo tulishauriana na watu wa FIFA na viongozi wengine wa soka nchini. Walifika waliukagua na waliridhika, na walivyotoa maelekezo madogo madogo yamefanyiwa kazi, ukarabati mzuri. Na muda sio mrefu tunategemea mechi kubwa, timu kubwa na fainali zitafanyika hapa. Naamini hata tarehe mwisho wa mwezi huu kutakuwa na mechi ya Simba na Yanga itafanyika hapa. Lakini wito wangu kwa wananchi wa Mwanza na wakazi wa Mwanza, endelee kujitokeza. Uwanja wa CCM uko vizuri na umekarabatiwa vizuri na unazo sifa zote miongoni mwa viwanja vizuri katika nchi hii. Ukiondoa Benjamin Mkapa na viwanja vingine, Mwanza hauko mbali, uko vizuri sana. Ndio maana wameona timu mechi hizi zote zitakuja kufanyika hapa ambazo zinategemewa kufanyika hapa Mwanza.
Naitwa Athumani Mtoka, ni mkurugenzi wa Villa Park Resort. Katika ukumbi huu, kwanza sisi wakati tunafanya designing ya huu ukumbi tuliangalia vitu vikuu vitatu. Yaani tuliangalia vitu vikuu vitatu. Kwanza tuwe na sehemu ambayo harusi anaweza akafanya sherehe yake, lakini tuwe na sehemu ambayo harusi anaweza akapata kupumzika yeye na familia yake kabla ya sherehe. Na kitu cha tatu, harusi awe huru akiwa hapa, awe kama nyumbani, apate chumba cha kuweza kupumzika kabla na baada ya sherehe.
Tumeisaidia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kuongeza ajira nchini Tanzania. Vijana wengi wanatoka vyuoni, wanatoka shuleni, hawana ajira. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine ambayo tunaitengeneza, lengo ni kuongeza fursa. Karibuni sana Villa Park Resort Mwamba amerudi. Hii ni fursa nyingine kwa wao kwa ajili ya kufika hapa na kuweza kutumia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.